Za kifedha kwa maana the government institute ama institutions na crypto holders, okay? Sasa hii tunaizungumzia nini? Hapo ndio tutakuja kwenye mapinduzi mengine makubwa ya Web3.
Sawa.
Kumbuka kwamba Bitcoin iliundwa ndani ya Web 2.
Ndio.
Ushanipata? Kwa hiyo maana yake ilikuwa ina mess up some features ambazo zingeweza ku connect na mifumo mingine. Sasa hivi tunakwenda kwenye Web 3.
Web 3.
Hapo ndio nitawatajia moja ya sarafu ambayo inakuja kwa nguvu sana, inaweza kuja kufanya mapinduzi makubwa sana.
Ndio.
Kuna kitu kinachoitwa PiNetwork. Hii ni sarafu kutoka Stanford University Marekani, imeundwa na mtu mmoja anaitwa Dr. Nicholas wakishirikiana na Dr. Fan kutoka nchini China, ila kwa sasa hivi akiishi wapi? Marekani.
Marekani.
Hawa ni watu ambao ni PhDs ni computer science and social sciences. Wametengeneza sarafu ambayo inaenda kuleta muungano kati ya taasisi za kifedha na crypto holders, kwa sababu cha kwanza kabisa PiNetwork alichokifanya imetumia kitu kinaitwa KYC. KYC, know your customers, ni kitu ambacho tukienda hata Tigo Pesa kwenda kufanya kujisajili na line fulani, okay?
Ndio.
Wanakwambia weka alama za vidole na namba za NIDA, maanake they want to know you that who are you, kujua wewe kama ni mteja wao, ili kwamba ikitokea changamoto yote basi uwe ni concern kwamba wewe ndio ambaye umefanya hivyo.
Kwamba wanahitaji kukufahamu wewe ni nani.
Na ndio maana tunazungumzia kwamba tusitumie vitambulisho vya mtu mwingine kujisajili wewe kwenye shughuli zako zingine. Ushapata? Inaweza ikawa kuna itrafu hapa mkatafutana. Kitu cha pili ambacho Pi imekifanya, imeendana na ile tunasema international standards of organization. Tunazungumzia ISO. Okay? ISO, mifumo ya kifedha katika taasisi za kawaida ilikuwa inatumia kitu kinachoitwa ni ISO au SWIFT. Ushawahi kusikia kitu? SWIFT.
Swift kwa maana kwamba ukiwa unamaanisha
Ni mifumo ya utumaji wa fedha kwenda cross border,
yani nje ya mipaka.
nje ya mipaka ya nchi fulani.
Sawa.
Kwa mfano kama mtu yuko Marekani anataka atume pesa ije huku, ina maana alikuwa anatumia huu mfumo wa SWIFT ambayo hata pia hapa tulikuwa nayo pia ama tunayo sasa hivi.
Tunayo. Ndio.
Lakini ilikuwa ni ya version za zamani sana. Kwa maana mtu anaweza akatuma pesa kutoka Marekani ikafika let's say Tanzania kwa kupitia benki. Let's say ikachukua siku 5 au 3 au 7, inategemea na approval of the network.
Sawa.
Sasa hii delayings yake na after hii, I mean, alafu pia hiyo mfumo huo ambao walikuwa wakiutumia kwa muda mrefu ulikuwa ni bias ambao ulikuwa hauwezi kuintegrate na mifumo ya kifedha mipya.
Mingine au mipya.
Ushanipata? Sasa Pi imekuja ku apply kitu kinaitwa ISO 2022 ambayo ukisoma hiyo ISO 2022 ina uwezo wa ku communicate and the messaging of communications between of the financial institutions with the crypto what currencies or crypto assets zinazokidhi vigezo vya standard organization vya kimataifa. Ushanipata?
Sawa kabisa.
Sasa tunaona kuna sarafu nyingi ambazo zitakazokidhi vigezo hivyo zitakuwa na mawasiliano ya moja kwa moja na nini na taasisi za kifedha na mifumo ya crypto.
Sawa.
Kwa hiyo in the near future tunaweza kuja kuona kwamba tunanunua Bitcoin kwa kutumia M-Pesa.
Ni sawa kabisa, kwa sababu hata pia naona kumekuwa na jitihada kubwa ambayo serikali sasa hivi imeanza kujionyesha kwenye masuala mazima ya hizi sarafu za kimtandao. Kwa maana juzi nilisikia moja kati ya mtendaji wa Benki Kuu akizungumza kuhusiana na Tanzania kuweza kujiandaa kupokea mifumo hii.
Ndiyo.
Kwa maana hata aliwahi pia kuzungumza Rais Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwamba Benki Kuu sasa inatakiwa ijipange kuanza kuchukua mifumo hii, kwa sababu kama benki na serikali isipojiandaa basi wananchi wanaweza wakawawahi wao wakajikuta kwamba wapo nyuma. Sasa na swali moja hapo, kumekuwa na kuhusishwa na masuala mazima ya uwekezaji katika mifumo hii ya crypto.
Ndio.
Hili swala limekaaje?
Unajua kwenye cryptocurrencies kuna Mifumo mingi sana na unatakiwa, sababu ile ni kama kiwanda, sawa? It's a industry ambayo ina varieties of offers ambazo wewe unazitaka, ushaipata? Au service ambazo unafanyaje, unazitaka. Ziko service nyingi sana kwenye cryptocurrencies, ushaipata? Sasa nikijikita moja kwa moja kwenye masuala ya sarafu fiche au tusema cryptocurrencies, kuna fursa ya uwekezaji kwa maana ya kwanza ambayo inaitwa holding. Ushanipata?
Sawa.
Kuhold kwa sababu kwa tabia ya sarafu hizi kupanda na kushuka, au sivyo? Imepelekea watu.